Tunaendelea na leo nataka tufundishe mambo matatu, au kwa lugha nyingine kazi tatu za Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Kazi ngapi? Tatu. Tuchambue hizo, tukapumzike, tuonane tena jioni. Na wale wanaotufuatilia mtandaoni, tuko live sasa, tutaenda mpaka nitakapomaliza kuhubiri, tutapumzika, alafu tutakuwa live tena jioni kuanzia saa 11 nafikiri tutakuwa live, lakini ibada itaanza saa 9 kusifu na kuimba. Amen. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Hebu fungua kitabu kile cha Matendo ya Mitume, alitusomea dada yetu. Kwa hiyo mimi nataka turudie tu. Alitusomea dada yetu, nataka turudie Matendo ya Mitume. Unakumbuka mistari aliyosoma? Matendo ya Mitume 2, mstari ule alianza 42 mpaka 47. Lakini somo linahusu mlango mzima wa pili, kwa sababu inaeleza habari ya ujio wa Roho Mtakatifu na kazi zake. Umefundishwa masomo mengi yanayohusu Roho Mtakatifu. Mimi leo nataka tu nikufanyie summary ya kazi kubwa tatu ambazo Roho Mtakatifu anafanya ndani ya kanisa. Mstari ule kuanzia 42 kwenye Matendo ya Mitume 2, 42 mpaka 47 nasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Amen. Kwa hiyo tunaenda kuangalia kazi tatu ambazo Roho Mtakatifu analiwezesha kanisa kuzifanya. Kazi ngapi? Tatu. Na ndio maana mnaona waandaaji wa mkutano waliguswa na kilichofanya waandae semina hii ni kwa sababu ya kutimiza kazi tatu za Roho Mtakatifu. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu, ili tukimbizane na muda wetu tumalize muda mzuri. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni, ukisoma ule mstari wa 47, anasema wakimsifu Mungu kama tulivyofanya na kuwapendeza watu wote. Lakini anasema Bwana alizizidisha, akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakifanyaje? Wakiokolewa. Maana yake kazi ya kwanza ya kanisa ambayo Roho Mtakatifu anatuwezesha ni kuwahubiria wale wasiomjua Yesu Kristo wamjue Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Amen. Kwa maana nyingine, kazi ambayo Roho Mtakatifu anaifanya pamoja na kanisa ni kulihubiri neno. Ndio maana hata wakati anaondoka aliwaagiza mitume akawaambia, enendeni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, na hao watakaokubali mkawafundishe. Kwa hiyo kazi na wajibu wa kwanza ambao Yesu alituachia ni kuihubiri Injili. Ndio maana nimewapongeza idara ya vijana, nafikiri si ndio walioandaa, Idara ya vijana nimewapongeza kwa sababu unajua kuwa na idara kanisani ambayo haifanyi kazi ya kuwaleta watu kwa Kristo, hiyo idara imekufa. Amen. Yaani kuwa na vikundi mbalimbali ambavyo havina mission yoyote ya kuwaleta watu kwa Kristo, kiwe kikundi cha kwaya, iwe ni idara ya kina mama au wanaume, kama malengo yao sio kuleta watu kwa Kristo, hicho ni kikundi tu kama vikundi vingine vya kiserikali. Amen. Yaani kama kuna kwaya kanisani haiwaleti watu kwa Kristo, hiyo sio kwaya ya Kikristo, ni kikundi cha kisanii kanisani cha kuburudisha wanaohudhuria kanisani. Kwa sababu lengo la kuanzisha makundi haya makundi ni mkono wa kanisa kulisaidia kanisa kuwaleta watu kwa Kristo. Ndio maana ule mkutano wa mwisho wa kanisa, sijui kama mnafanya mkutano mkuu wa kanisa, mnafanya mwezi wa ngapi? 12. Mwezi wa 12 mnakuwa na mkutano wa mwisho wa kanisa. Mbona Wakristo mmetulia, haupo nini? Maana sije kawa wachungaji hapa wananipiga fix kwa sababu wanajua tuko live. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila kanisa lililo hai lazima liwe na mkutano mkuu wa kanisa mwishoni mwa mwaka kufanya tathmini ya kile walichokifanya kwa mwaka mzima. Hapo ndio watu wanatoa taarifa zao. Mtu wa fedha anatoa taarifa, mwenyekiti wa ujenzi anatoa taarifa, vikundi mbalimbali vinatoa taarifa. Kwa hiyo kwenye taarifa ya vikundi tunatamani tuone kipengele kinachosema kwaya tulitoka kwenda kuhubiri, tulishuhudia nyumba kwa nyumba, tukapata watu kadhaa, tulifanya semina, tulikuwa na maombi, tulikuwa na hiki, ili tujue hiyo kwaya iko hai. Amen. Lakini kama mwaka unaisha, kwaya haina taarifa ya walichokifanya kuwaleta watu kwa Kristo, kuwaimarisha watu kiroho, kuandaa semina, kuandaa vitu vingi vya kiroho, kuwaleta watu kanisani, kama hawajafanya, hiyo sio kwaya ya kanisa, ni kikundi kimejiorganize cha kisanii kuburudisha waumini kanisani. Mbinguni hawakijui, ila kimejiorganize hapa duniani. Kwa sababu ili kundi lenu lisajiliwe, Kristo alijue, lazima lifanye kazi zake. Inawezekana haya maneno ni makali na hujazoea kuyasikia, basi ndio uyasikie. Si mliniita niwafundishe? Si mliniita niwakumbushe vitu vya kufanya? Si mliniita ili niwape mambo mapya kwenye vichwa vyenu? Na hayo ndio nayo yasema sasa. Na usijisikie vibaya kama hamfanyi. Si ndio maana mmeniita nije niwakumbushe mwanze sasa. Kwa hiyo idara ya vijana, yani wamefanya jambo la maana. Hebu tuwapigie makofi kabisa idara, kwa sababu ndio waliofanya tuwe na semina hii. Walijua kuwa na idara isiyo na matunda ni kuwa na viongozi waliokufa. Lakini sasa tunaonekana hapa tuko na vijana walio hai. Viongozi kwa kweli mjisikie kabisa fahari, mjipige kifua kwamba kanisa lilituweka sio kwa bahati mbaya. Mnamaliza lini muhula wenu? Mwakani. Siwapigii debe, ila mkirudia sio mbaya, kama katiba inaruhusu. Kama mnafanya vitu vizuri namna hii, kuna haja ya uchaguzi? Si ni kusema tu tupige kura ya ndio au hapana? Hivi tukipiga kura ya ndio, wangapi wanasema ndio? Kwa sababu siposema ndio, maana yake mimi mwakani siji. Si wao ndio wananileta. Piga makofi mengi kwa Bwana Yesu. Alafu wale wanaokitamani hicho cheo wameshachukia tayari.
Sasa mchungaji, usituingilie, hayo sio ya kwako. Haya, hayo nimeacha, mtapambana wenyewe huko. Maana siku hizi hata kanisani kuna siasa na kampeni. Unashangaa uchaguzi ukikaribia, mtu anapita nyumba kwa nyumba. Watu wanasema mimi nitakuwa mwenyekiti wa idara ya vijana, lakini mimi nasema hiyo kazi ngumu, lakini anyway ikija na ije tu. Na nikasema. Yaani anaanza kufanya kampeni. Kuna mzee mmoja alimaliza shamba la miwa. Kila anayepita nampa mua, kila anayepita mua. Wakristo wote wakawa wanapita eneo lile wakale miwa. Kumbe anatafuta uzee wa kanisa. Alafu bahati mbaya sana hata jina lake halikutajwa. Akanyosha kidole, jamani, hatuwezi kuongeza jina, wakaongeza la mwanamke. Kwa hiyo yani akachukia. Uchaguzi ulipoisha anatoka nje ananungunika, mlikula miwa yangu alafu hamjanichagua. Wakasema sisi hatukujua, ungetuambia kule ni miwa mnichague. Sisi tulifikiri ni ukarimu. Siasa kanisani. Siku moja nilikuwa nahojiwa na waandishi wa habari, wakawa wanazungumza siasa siasa. Nikasema siasa hii mnayoiona huko duniani ni photocopy tu, original yenyewe. Sasa sitaki kurudia ile maneno yalileta msongamano wa comment. Kwani mimi nimesema hapa? Nimesema siasa original iko wapi? Nimesema. Sijasema kinisingizia ni wewe. Lakini ukipeleleza kilichompeleka Yesu msalabani nini? Siasa tu. Kufikiria atawapindua hata na nini, mpaka wengine wakasema ni halali tulipe kodi kwa Kaisari au nini? Kwa nini ne? Kwa sababu yani walitaka wamgonganishe tu Yesu na watawala. Siasa. Na kanisa likijihusisha kwenye mambo hayo, simjajua matokeo yake. Ukitaka kujua, nendeni Rwanda. Watawaonyesha. Nilipita huko juzi, wanasema ona watu waliofia kanisani. Yaani kanisa nalo liliingia kwenye siasa mpaka watu wakafa. Kanisa tubaki kuwa washauri, lakini tusiingie kichwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo vijana wamefanya mambo ya maana sana, kuweka hii mikutano na semina, kwa sababu hiyo ndiyo kazi ya kwanza ambayo Kristo alikuwa ameshatuagiza tufanye. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kuleta watu kwa nani? Kwa Kristo. Inaanza mtu mmoja mmoja. Hebu muulize jirani yako, tangu umeanza kusali hapa umeleta watu wangapi? Umeshuhudia watu wangapi? Yaani kuna watu wanakuja kwenye ibada utafikiri ameandikiwa sindano hospitali. Wakati kule mtaani umewacha wapagani, umewacha watu hawana kanisa, umewacha watu hawamjui Yesu Kristo, lakini hata kuwaleta kanisani imekuwa shida. Lakini hapa nasema kanisa lilizidisha watu kila siku kwa wale waliokuwa wakifanyaje? Wakiokolewa. Maana yake kila muumini wa kanisa la kwanza alifanya kazi ya kuwaleta watu kwa Kristo. Hiyo ndiyo hasa ajenda yetu kubwa ya kuleta watu kanisani. Lakini watu hatuna habari. Tunafikiri anayepaswa kushuhudia ni mchungaji, msaidizi wa mchungaji, wazee wa kanisa, wainjilisti, sisi wengine ha. Lakini tuulizane swali la ufahamu kidogo. Hivi anayezaa kondoo ni nani? Mchunga kondoo au kondoo zinazaa kondoo? Ukikuta mchunga kondoo ana mimba ya kondoo, unamuuliza hilo tumbo vipi? Anasema nimebeba kakondoo. Kondoo zinazaa kondoo. Yaani wale waumini walioko kanisani ndio wanao nafasi, ndio kazi yao hasa kuwashuhudia watu, kuwaleta mahali ambapo wao wanapata mkate wa kiroho. Amen. Tunaelewana wapendwa? Kwa hiyo kuanzia leo ujue wajibu wako. Kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, lazima takusukuma kuwashuhudia watu. Ukiona huna hamu, husikii mzigo wa kushuhudia watu, tafasiri halisi ni kwamba Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Omba Mungu akupe hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ikusaidie kuwafikia wasio na Kristo. Tunaelewana? Yaani kama Shuhudia, tuna mashaka na Ukristo wako, kwa sababu Kristo akiingia ndani ya mtu, anachokifanya anaweka chemichemi ambayo inakusumbua, ukawanyweshe watu maji ya kiroho. Ndio tafasiri. Ndio maana yule mwanamke Msamaria, wangapi wamesoma hizo habari? Mwae kusoma habari za mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu pale kisimani. Yesu anamwambia nipe maji. Sasa unajua sisi na wewe hatuchangamani, Wasamaria, Wayahudi. Yesu akasema ungejua huyu unayeongea naye, ungemwomba maji ya uzima, usingekuwa unateseka. Akasema kumbe yako maji ambayo ni kinywa siwezi kuja kutocha hapa. Kumbe Yesu anaongea kitu kingine, mama anaongea kitu kingine. Yeye mama akamwambia nipe hayo maji. Yesu akamwambia unayataka? Kamuite mumeo. Akasema hayo tena. Mimi nifikiri nishakapata ka kijana aka ka handsome. Alafu kumbe na yeye anaanza kuniambia nikalete mume. Akasema mimi sina mume. Maana yake nini? Karibu Yesu. Unaweza kumwaga sera zako. Mimi sina mume. Yesu akamjibu technical lile swali, akalijibu technical. Akamwambia, una mume? Akasema ni kweli. Kwa sababu hata huyu uliye naye sio wa kwako. Hata huyu ni majibu mawili tofauti. Huyu maana yake yule mama alikuwa amefungia mume wa mtu ndani. Sikuna wamama mnafungiaga waume za watu, wanaaga nyumbani, tunaenda kwenye semina, tunaenda kwenye vikao vya serikali, tunaenda si wapi. Kumbe hakuna cha kikao, ni nyumba ya tatu tu. Yaani mume anafungiwa humo ndani kama kanguruwe fulani hivi. Anafungwa huko. Unampigia simu, mnaendeleaje? Vizuri, kikao. Wamama nyi ambao mnaishi single, umemwacha nani? Umefunga kule ndani hakuna mtu. Isije kawezekana wengine wa Kristo tumewakosa hapa, kumbe umefungia kule. Kwa hiyo yeye alifungia mume wa mtu. Yesu anamwambia hata huyu uliye naye sio wa kwako. Hiyo jibu la kwanza. La pili, anaposema hata huyu uliye naye, aliyekuwa naye pale ni nani? Si ni Yesu? Maana yake anamwambia hata mimi sio wa kwako. Sasa wakati wanaongea alifikiri ni mazungumzo ya kawaida, kumbe ameanza kunywa maji. Kumbe maji ya kiroho. Baadaye yule mama akasema, hey, tuliambiwa atakuja nabii, atakuja Masia, huyu ndio mwenyewe. Akaacha mtungi, yale maji aliyokunywa yakaanza kumsumbua, akafiatua mbio kwenda mjini. Mtu aliyekuwa malaya amekosana na wanawake, maana amewaibia waume zao. Leo amepata ujasiri kwa sababu amekutana na Kristo. Akaanza kuwashuhudia watu, jamani, nimekutana naye. Nani aliyesemwa kwamba atakuja? Yuko kule kisimani, ameniambia mambo yangu yote. Yaani yule ndio yeye. Wale waliokuwa wakimsikiliza na wao walifikiri maneno ya kawaida, kumbe nao wanakunywa maji. Nani? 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 Wote wakanywa maji, mji mzima ukatapakaa maji. Mwanamke Msamaria amewanywesha. Mwisho wakaandamana, kundi kubwa linamfuata Yesu kisimani. Walipofika pale, Yesu akawafundisha. Wale watu wakasema, hatujaamini tu kwa sababu ya maneno yako we mama, lakini hata sisi wenyewe tumemsikia, ni yeye kabisa. Lakini aliyesababisha ni huyu mama. Alipokunywa maji ya uzima yalimfanya aenda akawatapikie wengine, awanyweshe wengine. Sasa wewe mwenzangu, umekunywa maji gani? Uhai. Umekunywa maji gani? Dodoma mna kampuni gani? Maji hapa Dodoma? Au sisi ndo wale wa yamekatika? Yamekatika kwenye bomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe umekunywa maji gani? Kama maji uzima, mbona hayakusumbui? Mbona hayakufanyi ushuhudie? Mbona hayakufanyi uwasaidie watu? Kwa hiyo kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa Ni kuliwezesha kanisa lihubiri habari njema kwa watu wasiomjua Mungu. Amen. Ndio maana tuko hapa, ni kwa sababu ya kutimiza hilo la kwanza la kuwahubiri watu wamjue Mungu. Kwa hiyo hapo tujipe assignment kwamba kuanzia leo najipa kazi ya kwenda kuwashuhudia watu. Kufika mwezi wa 12 Christmas, wachungaji, hawa watu watuletee watu kanisani. Kama mtu hajaleta ni vile watu ni wengi, lakini wasingekuwa wengi, mchungaji ungemuita mmoja mmoja atoe hesabu. Umeleta wangapi? Kama hujaleta uje na sababu 100. Sababu kama ni nyingi na kupunguzia moja. Ukija na hiyo umwambie mchungaji, samahani, mimi sikushuhudia kwa sababu kule ninakoishi maisha yangu ni machafu, sina ushuhuda, hakuna mtu anaweza kaniamini, ndio maana sijaleta hata mtu mmoja. Hiyo sababu tunaipokea. Katafuta zingine 99. Ukiona ni nyingi, shuhudia mtu, mlete aje kwa Kristo. Kwa hiyo hiyo ni assignment ambayo nakupa. Jambo la pili ambalo Roho Mtakatifu analifanya ndani ya kanisa. Jambo la pili, hawa watu tukishawaleta kanisani kama hivi tulivyo sasa, kazi ya pili ya Roho Mtakatifu ni kuliwezesha kanisa, hao watu waliokuja kanisani watakaswe, wawe watakatifu, waishi maisha yenye ushuhuda. Kwa sababu kumuleta mtu kanisani haitoshi kama hautafaulu kutoa upagani kwenye kichwa chake. Hii ndio kazi ya kanisa. Yaani tukikuleta kanisani tuna kibarua kingine kigumu cha kutoa upagani kwenye kichwa. Maana wanasema ni rahisi kumleta mtu mjini, lakini ni kazi kutoa kijiji kwenye kichwa chake. Yaani kumtoa kijijini kumleta mjini rahisi, lakini kutoa kijiji. Amen. Ndio. Kuna wengine hapa sio wakazi wa Ihumwa hii. Tulitoka vijijini. Wangapi walitoka vijijini huko? Au wote ni wazaliwa wa hapa? Wangapi sio wazaliwa wa hapa Ihumwa? Mlizaliwa wapi sasa? Dodoma mjini. Yaani mnakataa vijiji vyenu. Mimi mwenyewe nimezaliwa kijijini ambako hata gari haifiki. Nimezaliwa huko. Kwa hiyo kumtoa mtu kijijini kumleta mjini ni kitu rahisi, lakini ni kazi kutoa kijiji kwenye kichwa chake. Muulize jirani yako, kijiji kimetoka au unaishi nacho? Unasema utajueje mimi kijiji kimetoka au hakijatoka? Wewe nenda Dodoma mjini pale, unawajua watu wana kijiji na watu wa mjini, wanajulikana tu. Wote tumefika mjini, lakini tabia zinatofautisha. Wale waliozaliwa pale mjini, wamekulia hapo, wanajua principles za kuishi mjini. Huruhusiwi kula vitu barabarani. Ukiwa na njaa unaingia hoteli unakula unatoka. Lakini mwanakijiji anaokoa muda. Ananunua mandazi yake, anapakatia, anakatua, anakatiza barabara. Anakwepa magari huko anakula mandazi yake. Anakwepa magari huko anakula mua. Hata kiingia kwenye gari, wezie we. Anamwambia kila mtu kwa raha zake. Mwanakijiji anaokoa muda. Mwanakijiji ana shida. Anaweza akawa na kusalimia hata katikati ya mji pale. Nakula sambusa. Mwanakijiji anaokoa muda. Kwa unajua tu huyu ni mwanakijiji. Kwa hiyo watu wengi ni rahisi kumtoa kijijini kamleta mjini, lakini ni kazi kutoa kijiji kwenye kichwa chake. Ndio maana mnaona sadaka nyingi kwenye chombo cha sadaka zinalia, sio kwa sababu ni wanakijiji waliohamia Ihumwa, walihama na kijiji chake. Kule kijijini sadaka ni 200, 500, 200, 500, 100. Ukikuta 1000 ya mchungaji, ukikuta 10,000 askofu ametembelea. Lakini sadaka ya wanakijiji 500, 200, 500, 200. Ndio maana wauza biashara wote wanakuja kuchukua chenji kanisani. Jumatatu wanafanya naomba chenji za mandazi, chenji za vitumbua, kwa sababu wanajua humo zinakuwa nyingi, zinakuwa nyingi kwa sababu za wanakijiji. Sasa wanakijiji hawa wengi walitoka vijijini wakaja mjini Ihumwa, wanatoa zile zile za kule kijijini 500. Kwa hiyo hata chombo cha sadaka kinajua mwanakijiji cha wa mjini, mwanakijiji cha wa mjini.
Muulize jirani yako, umeleta ipi? Ya kijijini, ya mjini? Ameleta ipi leo? Chombo kitaumia. Ndio maana tunatengeneza vyombo vya sadaka imara ili vipambane na hivyo vyuma. Ni hatari. Wahesabu sadaka wana kazi. Unajua kuvipanga vile 500 mpaka vifike 10,000. Unahesabu mara mbili mbili, kocho kocho, ngapi? Anarudia tena kocho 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 kocho. Saa nyingine wanavipanga milima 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 milima. Mwenzake anamuuliza katibu, anasema hiyo huo mlima shilingi ngapi? Hapo 10,000, hapo 10,000. Kuna kanisa moja nimeenda kulikuta la ajabu kidogo. Wameweka partition, wale wa michere huku, noti huku. Wakasema ili kuzibeba ziturahisishie, hizi tubebe kwa mfuko, hizi tubebe kwa. Mnahesabu sadaka, punga mikono. Mnajisikiaje kwenye hii michere michere? Haiwasumbui? Alafu nakuta mtu anayetoa hiyo michere michere, ukimwangalia, hebu angalia sura ya jirani yako alivyovaa, alivyopendeza, ana 500 sasa hapo. Yaani kuna watu wanajikosea, hata sura yako haifanani na 500, nguo zako hazifanani, yaani kila kitu unajikosea mwenyewe. Lakini wakija kutoa ngumi kubwa kama ya Tyson, na kwa unyenyekevu mkubwa anaweka, unafikiri kaweka kitu. Lakini kosa sio la kwao, ni wana kijiji. Anakuja kanisani na kijiji chake. Unasahau kwamba ukifika Ihumwa umefika mji mkuu, makao makuu, tayari umeshaingia Dodoma. Lazima uchange mind yako ichange. Si umeona waimbaji wote wameimba na sare, wako vizuri, wamekula suti, alafu kute kwenye hiyo suti kaweka 500. Si kituko hicho? Wamama wamependeza na magauni, utafikiri wabunge wa viti maalum, alafu unashangaa kwenye pochi anachomoa 500. Hebu muulize huyo mama aliyependeza huyo, mwambie leo umeandaa shilingi ngapi? Bado una kijiji na suti yako, una kijiji na sare yako, una kijiji. Kwa hiyo kazi ya kanisa ni kutoa upagani, kwa sababu ni rahisi kumtoa mtu kwenye upagani ukamleta kanisani, lakini una kibarua kingine cha kutoa upagani kwenye kichwa chake. Vinginevyo tunasali na watu wana upagani wao. Ndio maana mtu yuko kanisani anawaza ushirikina, yupo kanisani amevaa mahirizi, yupo kanisani anajichimbia, yupo kanisani yani unakuta amechimbia nyumbani kwake, ameweka hirizi mlangoni, hirizi chumbani, kwenye mto hirizi. Lakini akija hapa, Bwana mulinzi wangu mimi ananilinda usiku na mchana. Wakati huo hirizi napumua kiunoni, hirizi iko hapa. Au leo tufanye msako, tufanye msako leo. Kuna watu watakimbia kabla ya ibada. Wanajua wengine mpaka nyumbani kule amejenga kajumba kana vyumba viwili, eti wataniroga. Hivi ukijenga ghorofa si utajiri mganga mmoja sasa? Wakuroge kwa kajumbako, wakuroge kwa kuwa na hiyo pikipiki, ukinunua gari. Yaani ushirikina. Ana kakibanda kake kadogo, ameweka madawa, anauza tundizi na tunini na nini, ameanika unga mkaa. Unauliza huu mkaa unatafuta nini kwenye unga? Hey, unazuia wale watu ambao wanakuja kuchukua unga kishirikina. Mkaa. Unajua kuna vitu unafanya mpaka shetani anasema, pamoja na kwamba mimi ni shetani, ila huyu ameni overtake. Anafanya vitu kuliko shetani mwenyewe. Yaani si tukale unga wenye mkaa. Ushirikina. Katoto kamefaulu kwenda form 1, hirizi watakaroga. Form 1. Sasa kienda chuo kikuu UDOM itakuwaje sasa? Sio atafungiwa begi zima. Yaani ushirikina kila mahali. Kama uamini nguvu za Mungu zinaweza kukulinda, unatafuta nini kanisani? Kwani Unasema tuombe ulinzi wa Mungu wakati una wa kwako. Yaani unasali una power bank. Unaifahamu power bank? Hirizi. Ili iwe inakusaidia. Tutoto twetu tumefungwa hirizi hirizi. Ukimuuza ya nini? Hey, watakaroga. Katoto kikaangalia utafikiri kanacheza ngoma za utamaduni. Yaani shingoni hirizi, kiunoni hirizi, mkononi hirizi, miguuni hirizi. Yaani kaganga typical. Alafu hako katoto kama Kristo. Anakuja kanisani. Anaimba Bwana mlinzi, Bwana ni yeye. Yaani yupo kanisani na upagani. Wengine ndio hao ambao tulisema hapo katikati ya semina kwamba yupo kanisani lakini alivyozaa vitoto ovyo ovyo. Mwana mwana vitoto huko nje ovyo ovyo. Vimezaliwa hapo. Na wengine mko hapa mmetelekeza vitoto kule mitaani. Na sisi tunaita watoto wa jembele, wewe kwako umetutelekeza kule umetukataa. Na shetani alivyo mjinga, vile vitoto tunavyozaa nje, copyright na wewe ni kukopi na kupaste. Paka watu wanakasalimia baba yako mzima. Hatujamuona kanisani, acha baba hayupo. Alienda wapi? Maana mama yake alimdanganya kwamba alikufa. Alikufa. Hivi wewe tunayesali na wewe hapa, ulikufa wewe kweli? Ina maana hapa tunasali na mzimu. Kwa nini mnakataa watoto wenu? Unajua mchungaji, sasa nimeokoka. Ndio vizuri. Umeokoka ili ukatafute watoto wako. Kwa nini mwachie binti wa watu? Yaani binti wa watu kule anaonekana malaya, hafai. Alafu wewe tunakuona mstaarabu, tunakupa na vyeo. Mwanamke kule malaya, alizaa nje, aliyezaa naye yumo kanisani. Anakanyaga kwaya. Yumo kanisani. Tunamchagua na vyeo. Na yeye anashiriki meza ya Bwana, hana hata aibu. Wanaume, una watoto wangapi? Amen. Hao ndio hao tunaowajua. Na wale mwingine ndo ameshajisemea, amesema hamna huko. Uko wapi kama hakuko? Kwa hiyo kuna vijana wengi ambao wana vitoto huko nje, na wengine ni wazee na wanagharamia hiyo dhambi. Nitaeleza jioni wakati naeleza madhara ya dhambi. Wanagharamia, yani dhambi imemweka mtu kati. Si unajua, nilikuwa nafundisha vijana juzi, nawaambia vijana, ishini maisha matakatifu, kwa sababu hujui huko mbele utakuwa nani. Hujui. Leo unacheza cheza na mabinti, wengine wanawapa mimba na kataa, na mimba na kataa. Mwisho utakuja kuwa mtu mkubwa. Alafu tule tubinti tulichotupa mimba tutakufuata. Sasa baba yeye, mtoto wako. Naita vyombo vya habari kwamba ulitelekeza mtoto huyu. Utaniharibia. Tuma hela. Shilingi ngapi? 200,000. Nikikupa hiyo usinisumbue. We tuma. Unatuma, anakuambia sasa umetuma 200,000 hii ya matumizi ya mtoto. Bado kodi. Nije niwaite. Kwa hiyo maana unakuta kuna watu wanafanya kazi, wanalipa mishahara, wanafanya biashara, wanapata faida, lakini huoni maendeleo. Kumbe kuna kamama kamembananisha mahali. Kanasema namba ya mke wako ninayo. Nimweleze? Ukimweleza utaharibu mambo. Sema tuma. Unakuta mama, baba ameuza mahindi. Unamuuliza umefanya kazi gani? Nimeweka kwenye duka la mabati, duka la mabati. Yakifika nitaenda kuchukua. Duka gani? Kule mjini, lazima ujue. Maduka yako mengi. Ndio uelewe Kiswahili, maduka yako mengi. Yako mengi. Mengine anavaa sketi, maduka yako mengi. Kuna shangaa mtu pesa hazionekani, kumbe kuna kamama kameweka mtego. Yaani kakiomba hela akisema sina, kanasema ni mwambie. Usimwambie, tuma. Sasa sina hela, uza hata kuku wala mbuzi.
Kuna shangaa tu mama, mbuzi ameuzwa, hela huzioni sikufanya, mshahara amepata, hela usioni nyumbani, hiki kinakwenda hivi. Unamuuliza, unashangaa wakati mwingine anaongea peke yake, anajisonya tu. Unamuuliza nini? Ai, acha tu, ai, acha tu. Kumbe inamuuma, lakini kusema hawezi. Na wengine wameshazana tu mama tuwili tutatu, tote tumeweka mtu kati. Akakanaomba pango, akakanaomba nini? Akakanaomba ya kusuka, akakanaomba mtaji. Aka kona kuta baba anakonda bila kuumwa, anaongea peke yake kama kichaa. Wakati anafanya dhambi alionekana na enjoy, wakati wa kuigharamia ndio gharama. Ndio maana nawaambia vijana nyinyi ambao bado hamjalikoroga, tulia. Tulia, kwa sababu huko mbele hujui utakuwa nani. Unaweza ukawa mtu maarufu na familia yako, alafu huyo mtu anataka kuharibia, unagharamia. Baba mmoja siku moja akasema, hey, nimechoka hii dhambi inanitafuna. Akamwita mke wake, kama mke wangu twende hotelini. Wakaenda. Kufika pale akasema agiza chakula chochote. Mke akasema huyu leo kuna nini? Kaagiza chakula. Akasema agiza kuku, najua unapenda kuku wewe. We, mletee kuku mzima. Hai. Mama akasema nitamaliza. Usipomaliza tutafunga. Haya. Kaleta kuku. Kaleta. Unajua wanawake wanapenda chips kuku. Sijui chips zilizokosea nini. Kwa hiyo chips kuku zikaletwa hapo. Na yeye akaagiza. Wamekula, wamefika katikati. Mume ndo anamwambia mke wangu, samahani. Nilichokuitia hapa, kuna dhambi inanitafuna. Akasema dhambi gani? Akasema kuna mwanaume mmoja, mwanamke mmoja, nilikwambia siku moja tulienda kikazi wapi? Arusha. Ndio tulipokwenda Arusha ndio ikawa Arusha. Kamkuta na huko huko Arusha, akawa Mwarusha, alafu tukajirusha na Mwarusha. Kwa hiyo ndio basi tulipojirusha na Mwarusha, ndio basi ananipa taarifa kwamba tayari. Tayari nini? Tayari ana katoto. Kwa hiyo nimekahudumia kisirisiri mpaka hivi naongea yuko darasa la 7. Nimemlea. Lakini yule mama sasa ananisumbua. Anadai hela kila siku na anasema nisipompa atakupa taarifa. Na mimi mke wangu nakupenda. Yaani kule alikuwa tu shetani maruerue, sijui vitu gani vilinikuta nikajikuta, lakini mimi nakupenda. Kwa hiyo sitaki nikupoteze, ndio maana nikawa nagharamia dhambi hiyo kisiri. Ila sasa nimeona inatufilisi maendeleo, tutakwama kwa ajili ya ile dhambi. Nimeona nikwambie ukweli. Kwa hiyo hapa nilipo na mtoto wa nje, mama kuku haliki tena. Kasogeza kuku na nini, kainuka, anataka kukimbia. Mume akamshika, akasema kaa, niambie ukweli. Akasema unajua kwa dhambi hii hata ukiamua kuniacha uko halali kabisa. Hata ukiamua kufanya chochote kwa ajili yangu ni hii dhambi, bora nimeitua. Mama akasema nipe muda nifikirie. Wakaondoka kutoka hapo walipokuwa nakula, wakaacha na vyakula, akarudi nyumbani. Mama amenuna, akakaa, akafikiria, akafikiria. Wamama wana huruma, wamama wana moyo wa msamaha. Akamwangalia mume wake jinsi anavyolia pale, na yeye akajiunga na beti la pili, na yeye akaanza kulia. Kwa akalia, akamnyenyua mume wake, akamwambia mume wangu, najua alikuwa shetani, najua kwa maumivu haya hautarudia. Akasema ni kweli mke wangu. Akasema basi nimekusamehe. Nimesamehe kweli, nimekusamehe kabisa, nimekusamehe. Akakumbatiana, yakaisha. Mwanaume kawa haamini kama mama amemsamehe. Akakuta kweli amemsamehe. Akamuonyesha ishara ya kwamba amemsamehe. Nasema akamuonyesha ishara ya kwamba amefanyaje? Amemsamehe. Sasa ishara gani mimi mwenyewe sijui, lakini alimuonyesha ishara kwamba amemsamehe. Na mwanaume akagundua kweli mke wangu amenisamehe. Kwa namna hii amenisamehe.
Wakasameheana. Kwa hiyo yule mama akawa anapiga, anasema ehe, ile hela, akasema sikupi. Akasema unipi? Namwambia. Akasema mwambie kama una salio nikutumie. Akasema huyu jeuri ameitoa wapi huyu? Akasema mwambie. Hata hivyo naongea niko naye hapa. Nimpe simu. Yaache basi. Akasema msalimie. Msalimie. Halo, akakata simu. Lakini ya jamaa akawa ametengeneza, lakini maumivu yalikuwa yanamtesa. Sasa niulize swali wa mama niulize, mtakuwa tayari kujibu? Kwa mfano sema ehe, mnarudi nyumbani leo, mume wako anasema mke wangu alichokuwa na ubiri Mgogo, mbona ehe zinapungua? Unajua shida nyie mna akili nyingi. Ni kweli, ni mimi hapa nilipo ninao hawa. Mmoja yuko Kibaigwa, kipindi nimeenda kununua mahindi, kuuza mahindi, nikapata na mahindi, alafu na mahindi. Alafu nikaenda na Mtera, nikavua samaki, nikavua, alafu nikavua na samaki. Amen. Anasema nikaenda kule nani, nikakuta zabibu na zabibu, alafu nikala na zabibu. Kwa ninao wangapi? Mke wangu nisamehe. Unasemaje? Atasamehewa, hasamehewi? Hivi mnyie mnaotamka mna wanaume kweli? Wamama wangapi walio kwenye ndoa wanasema nitasamehe mchungaji? Mume wako anakuona, ataileta ajenda hii. Na unajua kwa nini hao wamenyosha? Wanawaamini waume zao 100%. Kwamba kama baba nani hawezi. Baba Musa, hey, namwamini. Baba Samuel, wapi, hawezi. Awe na mtoto nje, hawezi. Namsamehe. Hawa ndio tutawakuta Dodoma Hospital. Tutawakuta pale hospitali ya Uhuru wamelazwa. Wamewekewa diripu, anaweweseka anasema, Baba Samuel, Baba Samuel. Leo unaonekana ujasiri na msamehe. We, kirahisi namna hiyo. Amen. Tupindua upande wa pili wa baba Kwa mfano, sema ehe, mke wako mnafika nyumbani anakuambia mme wangu, yale maneno ya Mgogo ni mimi. Kati ya watoto wako hawa watatu, wa kwako ni huyu mmoja, hao wawili sio wa kwako. Nimeona ni tupu, ili kama utawalea uwalee, lakini ujue huyu baba yake yuko Musoma, huyu mwingine yuko Mtwara. Hao wa wawili wa kwako ni huyo. Wazee, wanaume, utasamehe au utafanyaje? Wanaume punga mikono mtakao samehe. Mtakao samehe ni mmoja tu. Una mke kweli? Una watoto wangapi? Watatu. Kumbe ni wewe nilikuwa nakutolea mfano. Kwa hiyo ukute wawili pale sio wako. Utamsamehe kabisa kwa moyo mmoja, utawalea na kuwasomesha. Makofi kwa mwanaume pekee. Maana labda sikuangalia huku wazee, utasamehe au wamekausha? Pagumu, pagumu sana, mpaka neema ya Mungu ishuke kwako. Amen. Mama ameamua kupe mkono kabisa. Pagumu. Lakini tunapozungumza habari ya msamaha, tunamaanisha hayo. Sio msamaha wa alikula parachichi langu, sio msamaha wa amefanyaje. Msamaha Penye jambo gumu ndio hapo panaonyesha kazi ya Roho Mtakatifu. Amen. Lakini pointi yangu ilikuwa ni nini? Pointi yangu ilikuwa tuna watu wako kanisani lakini bado wana practice upagani kwenye maisha yao. Kwa hiyo hawa, kazi ya Roho Mtakatifu ni kuliwezesha kanisa, hawa watu wafundishwe, wajazwe Ukristo wa kweli. Amen. Ili wakiimba waimbe katika roho na kweli, wakitoa watoe katika roho na kweli, wakifanya shughuli za kanisa katika roho na kweli, wawe kweli wa wana wa Mungu waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo. Yesu ni Bwana na mtawala wa maisha yao. Ndio kazi ya kanisa. La mwisho, najua mmechoka bado, na mimi bado, niongeze dakika 10. Bwana Yesu asifiwe. Mtakuwa mmechoka dakika 10. Jambo la tatu ambalo Roho Mtakatifu analiwezesha kanisa kutenda, hawa watu wakisha, la kwanza tumesema kushuhudia, la pili tumesema watu wakishafika kanisani watengenezwe, wawe na maisha mapya, wabebe ushuhuda mpya. La tatu, wakishatengenezwa hawa watu waliwezeshe kanisa kiuchumi, kwa sababu kanisa ni taasisi, taasisi ambayo bila fedha haiwezi kwenda. Leo mnajenga jengo hapa, niliwaambia juzi, kwani hili jengo linajengwa kwa maombi? Kwamba kundi la maombi linakaa humo, Baba pandisha nguzo, pandisha nguzo, Roho Mtakatifu pandisha, alafu nguzo inapanda. Haya, tuhamie kwenye ukuta huu, ukuta, ukuta, panda. Kwa hiyo mwenyekiti wa ujenzi ndio kiongozi wa maombi. Haya, omba, omba, ukuta upande. Mzee, hii imepandishwa na maombi. Mfuko, kazi ya maombi ni kugusa watu watoe, lakini fedha lazima itoke. Kwa hiyo hawa waumini walio kanisani, kazi ya Roho Mtakatifu ndani yao ni kuwakumbusha kwamba kile wanachotakiwa kufanya ni kuliwezesha kanisa kiuchumi. Tumesoma hapa, anasema wakatoa vitu vyao kwa moyo mweupe, wakatoa vitu vyao kwa sababu walijua bila kutoa kazi haitaenda. Lakini leo angalia watu kanisani, ujenzi unaendelea hapo. Kuna watu mpaka jengo limefika level hiyo, hajafikisha hata 200,000. Hajafikisha, ila kutoa maelezo. Kanisa letu liko upande huu, pale kuna jipya tunajenga. Utafikiri katoa sana. Na bahati mbaya hawa ambao sio watoaji sana wana mdomo. Hey. Mwenyekiti asija kavaa kashati ka kitenge, michango yetu, michango yetu. Kwani huyu mzee wa watu mlimchagua akiwa uchi? Alikuwa hana nguo huyo mzee? Mpaka mseme pesa za kanisa ndio anazokula. Mzee umekaa miaka mingapi serikalini? 35. Ulikuwa unakula sadaka? Si ulikula mshahara wako kwa kazi yako? Na mpaka tunampa awe mwenyekiti, usifikiri tunawapa watu ovyo ovyo. Tunachagua ambaye kidogo hana njaa njaa. Ndio maana wakati mwingine kuna watu kanisani tunawatia kwenye majaribu. Unampa utunza hazina, yeye mwenyewe hana hela. Hela zinatakiwa zikakae na wenzake. Yaani yeye mwenyewe awe na tu hela hela, ili za kanisa zikifika zisalimiane, hai hai. Wenzangu umetoka wapi? Kanisani. Na nyie dukani, kwenye mazao, kwenye biashara, zinakaa zinafanya kikao. Yaani mnaweka hela inakuwa ya kwenu peke yake kama ulimi. Itakuwa salama hapo. Tumagonjwa tukija tunapitia, sijui tu nini tunapitia. Mnaenda kuchukua hela mwazina, tunaomba pesa matumizi. Shilingi ngapi? 100,000, tumepata msiba. Hey jamaa, mbona mmenishitua? Tumekushitua. Kwani? Hey, mungenipa muda.
Kukupa muda kutoka sebuleni kwenda chumbani panahitaji masaa mangapi? Kumbe zimeenda. Mnamlaumu kwamba sio mwaminifu. Hapana, nyie ndio sio waaminifu. Mlimpaje hela mtu na yeye hana? Kama sio kutiana majaribuni ni kitu gani? Yaani mwenye njaa unamwambia linda pilau. Amen. Ndio maana tunaweka wazee kama hawa, wawe wasimamizi wa ujenzi. Akija kusimamia nasimamia tu. Mkiweka mwenye njaa hata kija tadai posho, posho ya kusimamia, posho ya nauli kuja kuangalia jengo, posho si ya nini. Mwisho mnajikuta mnachangia posho ya tumbo lake. Ndio maana mlifikiria, jipigieni makofi kupata mwenyekiti kama huyu. Mlifikiria mtu ambaye na yeye saa nyingine mfuko mmoja ukipelea anaweza akatoa, akaja kutoa taarifa baadaye, jamani, mfuko ulipelea nikanunua, kwa mkipata tunaweza kulipress. Amen. Sasa hawa wasiotoa walivyo na mdomo. Mwenyekiti, toa ripoti hapo, tumetumia kama milioni 50. Ngapi? Tumepigwa. Tumepigwa. Unamuuliza kwani milioni 50 hapo? We, milioni 50 ingekuwa imeishwa na kuwezekwa. Unamuuliza umewahi kujenga nyumba wewe? Lakini huyu anaye hoji hoji, yani amefikisha hapo 2000 tu. Ndio ana mdomo nayo. Yaani ni kama utagaji wa kuku. Unajua kuku akitaga, mtaa mzima wanajua. Wanajua kuku anataka kutaga. Fujo, kelele. Amerukia juu ya kabati, ameangusha redio. Amevunja sahani. Mpaka mnasema kwa kweli leo atataga mayai 100. Kwa fujo hizi. Anaenda kutaga kayai. Kako hivi. Unamuuliza kuku, umevunja chupa ya chai, umevunja sahani, umevunja redio, kayai. Hivi tukiuza hako kayai utalipa nani kweli kuku wewe? Lakini bata hataki kwa mbwembwe, anaenda kimya kimya, anaenda kutaga muyai. Hauna kelele, haujavunja chupa, haujavunja sahani. Muulize jirani yako, utoaji wako wa kuku wa bata. Maana kuna watu wamejaa masimango. Mpaka kuna tamani sio mrudishie hela yake. Usumbufu. Kwa hiyo tunataka hawa watu walio kanisani, waliotengenezwa, waliooshwa kwa damu ya Yesu, Roho wa Mungu awawezeshe kuwa watoaji. Amen. Kuna mama mmekaa kwenye jua, mtapata tabu kidogo. Ungesogea kwenye kivuli. Kwa hiyo Mungu akiwawezesha, mtakuwa na roho ya kutoa, kuliwezesha kanisa kiuchumi, kwa sababu hili jengo haliwezi kuisha kwa kutegemea watu fulani fulani. Ndio maana kila mkiweka harambee, macho yote kwa watu fulani. Mstaafu yupo. Sasa mstaafu anapata hela saizi. Hata kiinua mgongo alisha kibajetia chote. Eti bado zipo nije nikutembelee. Sisi ni kuisha. Amen. Sisi ni kuisha saizi anakula kidogo kidogo tu kidogo. Lakini kuna watu ambao wako ambao tunawategemea lakini hawatoi. Wanabaki tu jengo letu, jengo letu. Sasa hilo jengo linajengwa na nani? Unajua nilivyoangalia hapa, hakuna mwenye sura ya tafadhali nipigie. Wote mmenona nona. Wote mko na hali nzuri. Wewe mwangalie jirani yako alivyo. Si unaweza kufikiri tumetembelewa na mbunge. Ni Mkristo tu wa kawaida alivyo, kula suti, gauni la maana, kitambaa, kiatu cha maana, yuko vizuri. Alafu mnasema ujenzi buku. Tutajenga kweli? Malengo ni kufikia mwaka gani mwenyekiti mwe mmemaliza? Malengo yalikuwa mwaka gani?
Ingefaa mwaka huu mwishoni mpaue, muibaki tu finishing. Lakini kwa spidi unavyowaona, spidi ndogo haifanani. Mbona mnamwangusha mzee wangu hapa? Lakini uwezo wa kufanya upo, ila kuna watu mnategea, kuna watu mnataka wengine wafanye. Akina nani? Kanisa la kwanza, kila mmoja alitoa kwa moyo wake, alifanya kwa moyo wake, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani. Na wengine ndio wale ambao nisema ni mabingwa wa kuahidi, alafu hawatekelezi ahadi. Ndio maana nawaambiaga siku zote, mnasema mchungaji punguza ukali wa maneno. Nawaambia wakati mwingine mwa mnajiuliza yale maneno wanayosema wachungaji makaburini, oh, kifo cha marehemu kimetuachia pengo, kimetuachia pengo. Hivi mnayajua mapengo wanayoyasema? Nyie mnasema tu hey, alikuwa mtu wa maana, kanisa lilikuwa linamtegemea, ndiyo pengo. Hapana, mapengo mengine ni siri ya mwenyekiti na katibu na mchungaji na kamati ya ujenzi, ndio wana siri ya marehemu. Amekufa, ameacha ahadi. Aliahidi mifuko ya simenti, aliahidi nondo, aliahidi 500,000, alafu amekufa bila kutimiza, hajatuachia pengo. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie kwa mfano, kwa upendo tu. Mwambie kwa mfano na kuuliza kwa upendo tu, kwa upendo. Sina nia mbaya, aliyenituma ni Mgogo, amesema nikuulize kwa mfano, ukiondoka leo unatoa chache. Sasa lile wazo langu la makaratasi, mkuu, lile wazo mwenyekiti, alikuwa zuri la makaratasi. Kama marehemu amekufa tukapeleka karatasi lile msibani. Kwa jamani, marehemu aliahidi 500,000, amekufa hajatoa. Kwa hiyo tunaomba mnaweka karatasi karibu na kiboksi cha rambirambi. Chwa. Kama mwenyekiti wa msiba, karatasi hilo hapo lifanyiwe kazi. Kwa sababu sisi tulishaweka hizo hela kwenye budget. Hiyo budget atafidia nani? Marehemu ameondoka, ameacha pengo. Ndio maana kuna watu mna wakati wa kufa mnatoa macho, mnafanya nini? Unakuta mtu anataka kufa, nishike, kumbe mbele anaona simenti, anaona mifuko ya nondo, anaona sijui vitu alivyoahidi. Alafu mbinguni anamwambia unaenda wapi? Hujalipa vile. Kufa. Sasa hebu niambie, hivi wewe utakufaje mpaka leo una madeni ya ujenzi? Uliahidi mpaka mwenyekiti akatabasamu, alafu mpaka leo unamwambia tu mwenyekiti, tuko wote kwenye ujenzi, tuko wote, tuko wote. Atakuweka wewe nguzo ya kanisa. Kuna watu mna ahadi hapa, alafu kuna wengine wanasema hubiri mchungaji, mimi nafuu, sina ahadi yoyote, sidaiwi. Maana yake wewe ndio marehemu, yaani tunasali na marehemu. Yaani wenzio wanaahidi kwa ujenzi, wanakutoa, wewe upo tu umekomaa, umekuwa mgambo wa kanisa kuangalia wanaoahidi, wanaotoa, wakitoa amen, amen, ubarikiwe. Wewe ndio mtoa baraka, umekuwa kuhani. Unajisifu huna ahadi yoyote, unafikiria hiyo ni sifa sawa? Amen. Wangapi mmewahi kuahidi kwenye hili jengo? Umewahi kuahidi? Nyosha tu, hata kama tunakudai, lakini si utalipa. Mwenyekiti, hakuna walioahidi hapa. Wengine hata tunawaangalia na macho. Unatamani kuwataja kwamba we mbona unyoshi fulani? Au mnataka niite kitabu cha walioahidi nianze kusoma majina hapa? Eh? Na usikute wengine wako huku mbele. We mbona kuna shingo au na ahadi ya kanisa? Umelipa kabisa. Kwa vijana umelipa.